Anapeleka mpira unafika kwenye njia, good position unaiona kwa wachezaji wangu. Angalia namna ambavyo tunafanya ile alternation kwenye eneo la juu kwa one third ya uwanja. Very fantastic today. Congratulations to my players. Bonge moja ya game ambayo wamenipa leo. Yaani leo is like walikuwa wanacheza timu moja ya kawaida sana. Angalia namna ambavyo walikuwa wana organize kwenye eneo la kiungo Yusuf Kagoma pamoja na Alassane Maodo Kante. Ile combination superb kabisa. Very fantastic kwenye eneo la midfield. Angalia namna ambavyo Libasse Gueye leo amemfanya Mohamed Hussein Zimbwe Junior asiitwe majina, yani kasaurika uwanjani. Leo Zimbwe kwa mara ya mwisho kumuona amepanda kuna mstari katikati, sikumbuki ni lini. Muda wote anazuia, muda wote mzee anakamata mpira kama vile miguu yake na sumaku, anamlazimisha kumfuata. Angalia namna ambavyo alikuwa anampiga tobo za hapa na pale, anamvua, anampandisha, anamvua, anampandisha. Huyo ni Libasse Gueye, mchezaji wa dirisha dogo ambalo ameona na uongozi, na uongozi ni upongeze uongozi wa klabu ya Simba kwa kusajili wachezaji wazuri dirisha dogo. Mtu kama Anset Yaula, Libasse Gueye, Clatous Chota Chama, Nickson Kibabage. Wow, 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 wow. Worklet, deliverance, excellent. Angalia namna ambavyo leo kuna panda kama Patrick Evra kwenye eneo lake, anacheza kwa weledi mkubwa wa hali ya juu sana, huku akiwa na ukakamavu wa hali ya juu sana, fitness level ya hali ya juu sana. Nickson Kibabage, saruti Nickson Kibabage, saruti Lucien Delorme, wow, what a defender. Lucien Delorme, wow, what a defender.
Inaonekana
Yaani ukiona man of the match anapewa golikipa, tafasiri yake timu hiyo imezidiwa.
Inazidiwa nini wakati ni moja kati ya sehemu ya mchezo?
Brother, maana yake ameokoa michomo mingi.
Lakini ni moja kati ya sehemu ya mchezo.
Brother, ukiona golikipa kapewa man of the match, maana yake timu hiyo imezidiwa 100%. Angalia leo Mohamed Hussein amepigwa tobo na Shomari Kapombe, kamkumbusha brother, huko sio kwako, kwako ni huku, ngoja nikupe tobo. Tobo.
Bwana, mbona kama umeenjoy matokeo?
Biba, matokeo nimekasirika kwanza, nimelia sana pale. Viongozi wa Simba moja kunibembeleza pale, nimelia sana kutoa draw na Yanga hii. Sikupaswa kutoa draw. Tulikuwa tuna deserve kushinda, isipokuwa refa na lazimeni wa upande wa kulia wa uwanja amewanufaisha Yanga Afrika kukataa goli letu wazi ambalo amefunga Selemani Mwalimu. It was a clear goal ambalo Mwalimu amelikataa, coach refa amelikataa, mzee Nasoro Mwamchui.
Dr. Mo, umeonaje Mwinchi alivyochezesha mechi leo?
Maamuzi yake mengi ya leo yalikuwa ni mazuri, isipokuwa kuna baadhi ya moment mpira unataka kumshinda, dabi ilikuwa inataka kumshinda, na moja wa matokeo ambayo ameshindwa kuangamua ni rafu za wachezaji ambao wamechezeana wa timu zote mbili, Yanga pamoja na Simba. Lakini maamuzi ya kukataa goli letu la wazi ambalo lilikuwa ni rebound imerudi, aliyepiga rebound imerudisha mpira, hakuwa kuna offside position akascore. Ilikuwa ni clear goal ambayo yeye kama mwamuzi wa kati angepaswa kuonesha huyu walete.
Lakini Diarra alionyesha action ya kuweza kutoa ishara kwamba huyu mtu ameshika.
Ishara gani sasa?
Kwamba huyu mtu ameshika
Kwani Didier Diarra ni kipa au ni referee?
Ni kipa.
Sasa unazungumzia ishara gani?
Tukio lote lilivyotendeka.
Babu, wewe unamsemea Didier Diarra, umeona unanihoji mimi ni shabiki. Nisikize anachokuambia mimi, nilichokiona uwanjani ndio hiki. Hicho kingine maana yake ni kutaka kuisemea Yanga kati sio nafasi yako. Wewe nafasi yako ni mwandishi wa habari. Niulize mimi nilichokiona ndio hiki anachokuambia mimi.
Sawa, wakina kwa hichi kilichofanyika.
Wanaume hao hapa wanaondoka, hao wanaume hao hapo. Asante wanangu. Mmepambana wanangu, asante. Asante wanangu. Asante wanangu. Asante wanangu, mmepambana sana. Asante. Asante, asante wanangu, asante, mmepambana. Wanaume hao na nusu hao umeona. Hii ndio timu ya Mangungu.
Inaonekana unashangilia sana Suluhu.
Brother. Hii ndio timu ya Mangungu. Ndio timu ya uongozi wa Simba tulikuwa tunaitaka hii. Hii ndio timu tulikuwa tunaitaka sisi.
Mnabebwa mjomba, mnabebwa mjomba.
Hii ndio timu tulikuwa tunaitaka sisi. Nyie ndio mmebebwa goli la wazi tumekataliwa.
Angalia offside zile wewe mjomba.
Umesikia? Hii ndio timu apepewe.
Mangungu apepewe. Mangungu apepewe.
Apepewe kabisa.
Mangungu apepewe.
Kiongozi bora, kiongozi bora, viongozi bora tunao Simba.